Kuanzia kesho mashabiki wa Simba watapanda bule dala dala, na shabiki wa Simba akiingia kwenye basi, basi shabiki wa timu nyingine nyanyuka, mpishe shabiki wa mnyama ajinafasi kwenye siti.
Moja kati ya taarifa kubwa sana siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi kuweza kumtangaza atakayekuwa afisa habari mpya baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuachana nao na kutimkia upande wa pili, upande wa Jangwani. Sasa siku ya leo klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi wameweza kumtangaza rasmi Ahmed Ally aliyekuwa mtangazaji wa Azam. Sasa hiyo imekuwa ni taarifa kubwa sana ambayo imekuwa ina mashiko yake, na leo na kusogezea baadhi ya mambo ya kipekee ambayo Ahmed Ally alishawahi kuwa nanga klabu ya Yanga. Huyu jamaa kumbe alikuwa ni mwanamsimbazi kitambo sana. Karibu sana siku ya leo tuweze kuyatizama baadhi ya mambo na matukio mbalimbali ambayo Ahmed Ally ameshawahi kuwa nanga klabu ya Yanga kipindi akiwa mtangazaji wa Azam.
Chidi, tuomba dua au ni niongoze mwenye swala hilo?
Omba dua.
Mungu Baba, wasaidie Tembo Warriors waweze kutoa ubingwa na waende World Cup.
Amin.
Amin.
Wasaidie Simba Sports waweze kuwafunga Red Arrows waende hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Amin.
Amin.
Wasaidie Dodoma Jiji FC waweze kutimiza malengo yao ya kucheza ligi mabingwa Afrika.
Amin.
Umecheka, sijapenda. Mimi naitwa Ahmed Ali, mwenzangu alikuwa ni Salama Ngale pamoja.
Mbona hujafunga dua?
Huyu amenikera katika dua. Kwa hiyo tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema. Bana, mambo vipi? Niko safarini natoka Morogoro na rudi Dar es Salaam, lakini nasikia mwananchi amefanya vibaya. Sasa mambo ya msingi ya kuzingatia, kwanza, usimwache shabiki wa Yanga avuke barabara peke yake, anaweza akagongwa na gari. Lakini pili, usimwache shabiki wa Yanga hii leo akalala peke yake, anaweza akanywa sumu. Lakini muhimu kabisa, wale walimu ambao ni mashabiki wa Yanga wasipewe mitihani ya wanafunzi kusahihisha, wanaweza wakawakosesha. Lakini mwisho kabisa, ukimwona shabiki wa Yanga amevaa jezi yake, mwambie soma ramani yako uangalie ubingwa umekaa sehemu gani, lakini msimu huu umekwisha. Kuanzia kesho mashabiki wa Simba watapanda bule dala dala, na shabiki wa Simba akiingia kwenye basi, basi shabiki wa timu nyingine nyanyuka, mpishe shabiki wa mnyama ajinafasi kwenye siti. Oktoba mosi mwaka 2021, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Kagere Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Bwana, mko salama?
Salama.
Tuko sawa sawa.
Hilo Kagere limeingia leo.
Leo mko vizuri?
Mali zamani kwa kusikia Ahmed Aucho Ali.
Tuko sawa sawa.
Leo ni Kagere.
Leo Kagere.
MK14. Salama Ngale, uko sawa bwana?
Mimi niko vizuri.
Nimekumisi sana.
Partner wangu katika kazi.
Chidi vipi bwana?
Fresh.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mambo naenda?
Naona kwenye build up kulikuwa na suti nyingine, hapo na suti nyingine.
Yes. Na ningependa kukuambia kwamba hichi kiatu tunachokiona hapa ni kipya.
Hicho.
Na tai pia ni mpya. Ni vizuri tu ukafahamu. Unajua eh? Msimu mpya huu bwana.